Yes, kuna namna Diamond Platnumz anaonekana amepoa, lakini kwa Konde Boy ndio kumekucha, ndio kazi imeanza. Konde Boy yuko studio na Konde Boy anarekodi, Konde Boy halali anafanya studio sessions za aina tofauti tofauti na wasanii mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali ya Afrika na hata nje ya Afrika. Katika ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameonekana akiposti clip ya video ikimuonesha kwamba yuko studio na anafanya studio session, anarekodi na inaonekana ni collaboration baina yake na msanii kutoka Uganda, na ameandika maneno yafuatayo: "Tag me to the most beautiful Ugandan girl, Banange Mulise Abana Bamwe Building." Akaandika "Boss Ayagala Nyash Bombo Clark Badman", akamtag msanii anaitwa King Saha all the way from 256 Muko, "I did this for you for the love of Ugandan water. Friday Australia, I'm boarding now, see you on 9th 6 Sydney. A ticket link on stories, morning call 16 June Global." Harmonize kama unavyomfahamu yuko katika maandalizi ya kufanya tour yake tarehe 9 mwezi wa 6 huko Australia, na inaonekana Harmonize anafanya kazi nyingi sana kwa ndani ya muda mfupi, na ni mpambanaji huyu jamaa, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye amewahi kufanya kazi chini ya record label ya WCB ambapo Diamond Platnumz ndo CEO wa pale WCB, na inaonekana Harmonize anapambana ili awe msanii mwenye jina kubwa zaidi kutoka katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, na watu wengi watakuwa wameshalitambua hili kama watakuwa wanafuatilia, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo msanii huyu anapambana kufanya collaborations na wasanii wa nje na anapambana kufanya shows katika nchi mbalimbali za nje ya bara la Afrika. Na Harmonize mwenyewe amewahi kusema kuwa yeye ndoto yake ni muziki, ndoto yake ni kufanya muziki uwe ni kama kitu ambacho kinamuingizia kipato kikubwa zaidi. Ndoto ya Harmonize ni muziki. So Harmonize mwenyewe amethibitisha hilo na kusema kuwa yeye anatamani awe msanii ambaye ataacha historia katika muziki wa Bongo Flava na ataacha heshima kubwa zaidi katika muziki wa Bongo Flava na msanii kutoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Tanzania. So Harmonize inaonekana ni kuna namna anatamani awe yeye ndo wa kusemwa, yeye ndo msanii namba moja, yeye ndo msanii ambaye anaingiza kipato kirefu. Na Harmonize anafanya hivyo si kwa kushindana na watu, ila anafanya kwa sababu muziki ndio ndoto zake, na amewahi kusema hivyo kuwa yeye hashindani na mtu yeyote, ila anafanya hivyo, anafanya kazi kwa bidii kwa sababu muziki ndio kitu ambacho alikuwa akikitamani kwa muda mrefu, na muziki ndio kitu ambacho alikuwa akikitamani kukifanya katika maisha yake, na alitamani aache historia katika muziki wa dunia hii. So Harmonize kuna namna anafanya hivyo ili aonekane kuwa yeye ni mpambanaji na ili aonekane kuwa yeye anafanya vile vitu ambavyo watu wengi walidhani kuwa hawezi kukifanya. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.